Nianze,
Nianze na wewe, nimalize na wewe.
nianze, nianze.
Safari yangu niongozwe na wewe.
Say nianze.
Nianze na wewe, nimalize na wewe.
Hallelujah, hallelujah.
Safari yangu niongozwe na wewe.
Say nianze.
Nianze na wewe, nimalize na wewe.
Na wewe Bwana Adonai, Yesu, Yesu.
Safari yangu niongozwe na wewe.
Say nianze,
Nianze na wewe, nimalize na wewe.
nianze. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Safari yangu niongozwe na wewe.
Hey, nianze.
Nianze na wewe, nimalize na wewe.
Hallelujah, hallelujah.
Safari yangu niongozwe na wewe.
Oh. Ukiniacha nitateseka Bwana, ukiniacha nitaangamia. Usiruhusu nitoke weponi mwako, usiruhusu Bwana nitoke hapa. Bado Bwana ninakuamini, bado ninakuamini, sei bado. Oh, yeah. Hallelujah. Bado, bado, bado. Sante Yesu. Mama Maria ni nani?
Naitwa Theodora Andrea.
Maria ni nani? Maria ni nani?
Maria ni mjukuu wangu.
Yuko wapi?
Anakaa Kigamboni, kaolewa Kigamboni.
Kaolewa Kigamboni.
Ndiyo,
Mamake Maria yuko wapi?
alishafariki.
Ameshafariki.
Ndiyo,
Wewe Maria umemlea?
nimemlea mwenyewe.
Umemlea mwenyewe.
Ndiyo.
Na ameolewa Maria.
Aye, Maria ameolewa.
Huyu Maria mbona anapitia magumu sana? Kuna shida gani? Kuna siri gani? Kwa nini anapitia magumu? Huyu mama amekuja na nani?
Nimekuja na mwanangu Maria.
Mwanao. Simama mama. Njoo hapa. Maria, we ni mtoto wa dada yako?
Ndiyo, Maria ni mtoto wa dada yangu wa pili.
Dada yako wa pili.
Ndiyo.
Wewe dada yako alishakuishi Morogoro?
Alikuwa anaishi na mwanaume Morogoro, ila alikuwa anaishi Dar es Salaam, alikuwa wanaenda tu Morogoro.
Eh?
Walikuwa wanaenda Morogoro ukweni kwa dada yangu.
Ukweni kwa dada yako.
Kwa sababu Maria babake, mama bibi wa Maria mzaa baba anaishi Morogoro. Kwa hiyo walikuwa wanaenda Morogoro na kurudi pale Tuliani.
Huyu mama ameshawahi kukaa Morogoro?
Morogoro hajawahi kukaa.
Hajawahi kwenda.
Ndio. Alipotoroshwa Maria, Ikabidi wakae Morogoro Maria, babake akamrudisha Dar es Salaam. Mama akatoka nyumbani Kigoma akaja akamchukua Maria kinguvu ili kusudi ambebe. Ikabidi babake Maria akasirike, wakawa na mvutano sana baina ya mama, baba kumtaka yule mtoto Maria.
Sasa yule mtoto anapitia magumu, shida iko ndani ya familia. Anapitia magumu kweli. Kuna mambo anayapitia, lakini problem iko ndani ya familia. Kwa sababu ninaona huyu mama akamkamata Maria, lakini naona kivuli cha Maria kiko mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata mama wewe, mwili wako wote huu naona nyayo zinapasua, mwili mzima unauma. Hii shida ni ya muda gani? Ni ya muda mrefu. Unakuletea matatizo. Nafunga. Una mapigo mazito sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, naeka mkono wa kinabii juu ya huyu mama, juu ya huyu bibi, ukamwondolee kila giza lililoinama. Wewe mtafuta huyo binti aje hapa kanisani, mwambie, kwa sababu kuna kitu atapigwa, atakuwa ni mtu wa kitandani, hatoinuka daima. Juzi alikupigia simu alikwambia anasikia kichwa kizito mpaka kuamka anashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kimbilieni Mungu aisee. Kuna mambo mengi nayaona ni ya gizani, mambo mengi. Yaani huyu bibi namuona, lakini naangalia nyuma yake kuna kitu gani kinachoendelea. Bwana lazima aseme na maisha yako.
Amina.
Bwana lazima aseme na maisha yako. Bwana lazima akutengue na watu wabaya. Sema Bwana simama nami. Sema Bwana simama nami. Nitetee, nipiganie, niokoe, niwe huru.
Nilimpeleka hospitali Jumatatu, Jumanne wakachukua vipimo, Jumatano nikapata majibu, wakasema ni asidi inamwagika kwenye utumbo na ini.
Nikimponya mtampa nini Mungu? Muulize haya maswali. Maana nafungua wengi afu mimi hapa sielewi. Hiyo ni kesi nzito. Mimi kuiponya ni dakika chache, naweza nikatumia kwa kitu chochote na akapona. Yaani mwenye ibada anapiga makofi. Mimi hilo jambo kwa Yesu wangu ni dogo sana. Lakini lazima niweke mkakati. Okay, ninakuponya, baada ya hapo naponya watu hawaonekani. Hili kanisa linajua kule kusitoshe, hapa ingekuwa na gorofa. Lakini wanapona watu hawaonekani. Mungu anasema nikikuponya, je, utatoa? Unajua nikwambie kwa nini watumishi wengine anakuambia siponyi bila milioni 3? Anajua watu wakiponywa wanatembea. Sasa nasema mimi haiwezekani nipigwe na, yani ning'atwe na nyuki nondola milimani, nipambane na nyoka mbwa kwangu. Yaani namuita Mungu ananipa neema, naponya mtu anakimbia. Inauma. Mna kauli ile kusema Yesu amesema nimekopa bure, toa bure. Nani anakuambia nimeenda mlimani, ulikuwa na mimi? Unaishi wapi?
Naishi Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto hapo.
Ndio. Ila nahakikisha atakapopokea uponyaji nitarudi tena, itakuwa wale 9 wamekwenda wapi, ila mimi nitarudi kukushukuru.
Wale 9 wamekwenda wapi? Mimi nimekuja kukushukuru.
Hili neno linafurahishaga. Wakosoma kule tumeenda kutoa jeneza ndani, mtu nyumba yake jeneza. Yesu wangu na Maria. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huyu atusaidie. Nimalize safari yangu, seni anze kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya uzima. Seni anze. Nyanyua kinywa chako miguu. Nyanyua kinywa chako. Ukiniacha nitaangamia, usiruhusu nitoke weponi mwako. Rikatakashakarabababasi karaba rakatakandara mama siakandara baba shika ratakandara mama riteki karababa rikatakandara mama ekandara baba siakarababa shakandara mama ineremo siakarababa rakatakara baba esiakandara mama achia rikataka ineremo siaka rekata os os gesi ya kipepo, gesi ya kichawi, ta ta. Unalishwa nyama ya kichawi na wazee. Nyama mbichi imeenda kutengeneza shida ndani, sio asidi walioiona, wanatengeneza uvimbe. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwambie mamako ampende. Sijui kama unanielewa hili naloliongea.
Naelewa sana.
Hii vita vya wenyewe kwa wenyewe inanitesa mimi.
Mama mpende Mungu.
Hiyo ni vita vya wenyewe kwa wenyewe, wamemalizana, inanipa mimi shida. Kijana, simama kijana wangu.
Naambiwa mpende Mungu.
Simama. Juu. Mama yako hayuko sawa. Ulimwengu wa roho. Sijui kama unanielewa ninachomaanisha hapa. Hayuko sawa ulimwengu wa roho. Kuna kaushirikina ndani. Kapo. Kanatesa. Kwenye familia yake. Kuna mtu anamiliki uganga?
Kwenye familia yako.
Yes. Eh?
Kwenye familia yetu,
Eh.
upande wa nani? Wa baba wa mama?
Upande ulipozaliwa wewe,
Wa baba.
nani alikuwa mganga?
Alishafariki, alikuwa baba mdogo.
Ehe.
Na upande wa mama walishafariki wote, walikuwa wanamiliki kuna ngoma.
Wanamiliki madogori, ngoma zile za kupigia za mizimu au ngoma za nini?
Sijui.
Kuna ngoma ambayo wao wenyewe sijui ilikuwa inapigwa kwa fimbo maalum, ambayo hiyo ngoma mpaka marehemu mjomba anafariki ilileta mtafaruku baina ya Uncle Zitto Kabwe na mjomba wangu Noeli. Walikuwa wanaitaka ile ngoma.
Mjomba wako wewe Zitto Kabwe,
Upande wa mama.
upande wa mama yako.
Sasa ile ngoma,
Alikuwa na mwingine wanagombania hiyo ngoma.
ile ngoma ilikuwa ya kina bibi mzaa mama.
Ehe.
Baba yao alipofariki kina bibi, wakawa wanataka wachukue upande wa mtoto wa kiume.
Yes. Eh.
Kina mama yake na mama wakawa wameichukua ile ngoma, wakawa wanakutana nayo.
Eh.
Sasa kina upande wa mjomba ujombani kwa kina mama wakawa wanasema nyinyi watoto wa kike hamwezi kumiliki vitu kama hivi.
Mm. Mhm.
Kina bibi wakawa wameing'ang'ania. Bibi alipofariki ikawa imebaki chini ya kina mama.
Mhm.
Kwa kuwa mama alikuwa ameolewa, basi ikawa imebaki pale nyumbani.
Mm. Mhm.
Akawa na mjomba wangu mimi Noeli.
Noel.
Baadaye ile ngoma wakaiuza. Mjomba akaiuza.
Noel akaiuza.
Zitto Kabwe akawa anaitaka ile ngoma.
Mhm.
Mjomba akasema ile ngoma nimeshaiuza. Akaambia umeiuza wapi? Niko radhi nitakurudishia kiasi chochote cha pesa. Wakajaribu kuifuatilia, wakapata taarifa aliyeinunua ile ngoma amefariki na ile ngoma imechukuliwa na mtu mwingine. Wakaifuatilia tena, aliyeichukua tena ile mtu mwingine akawa amefariki. Wakasema ile ngoma haijulikani iko wapi.
Yaani kila anayechukua hiyo ngoma haijulikaniki wapi imekwenda.
Mpaka hivi haijulikani.
Imepotea.
Imeshapotea.
Kitu hakipoteagi.
Na asili yao ni Kongo. Nasikia walikuja hiyo ngoma yenyewe inacheza kwenye ziwa Tanganyika.
Inakuja yenyewe inacheza. Kuna siri nzito. Zito kama nakwambia hela yoyote nakupa niipate hiyo ngoma. Kuna mambo mengi kwenye hii dunia. Unakaa Gongo la Mboto. Huyu mama yako anatakiwa awe anakula dozi hapa kama paracetamol. Maombi asikose. Yaani leo ukienda utaangalia tumbo linavyokuwa. Sio si mirija, si kumwaga damu, si nini na nini. Wanatengeneza, yani ni mashambulizi tu wao kwa wao.
Sasa usiku akilala nakwambia kuna watu wananifuata. Watu sijui wananifanya nini, sijui wananimwagia vitu gani, halali.
Wamemlisha. Ndio maana nakwambia wamemlisha mavitu. Kwa hiyo kuna mapambano kati yao wao wenyewe. Yaani Mungu tu asimame. Mtu unapambana na, yani unapambana na mapambano mazito. Ogopa kitu unachopambana, sio kitu cha mchezo, ni ufalme wa giza mkubwa vibaya mno. Lakini unaponya mtu anakuchukulia poa tu. Watu wa Mungu, mtafuteni Mungu. Yaani watu kumiliki wanatamani. Hiyo ngoma ukipiga tu, yaani unasikilizwa wewe tu. Sasa waliuza, wanajua kila ukipokea unakufa. Sio ya kwako, sio generation yako, sio kizazi chako. Maana itakiwa igande kwenye kizazi chao tu. Baba, tazame huyu mama, umponye, umfungue, akawe huru. Damu ya Yesu iliyoingia ndani yake ikampe uzima, ikampe ukombozi, ikamponye kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Akawe huru, akawe huru. Huyo binti naomba mniletee hapa, mwambie aje. Akikataa atajijua mwenyewe.
Sawa, atakuja.
Yaani hiyo kichwa anasema kichwa kitakuja ni mwili mzima, atashindwa hata kunyanyuka. Ndio daima. Mimi ninaongea, mimi naongea kama taratibu hivi. Mimi sitishaji. Hey, atakufa. Yaani ndio nimemaliza. Mungu akuponye, akutetee. Miguu yako Mungu aisimamie katika jina la Yesu Kristo aliye hai.